Kuna hii watu ambaye wameshikwa, mimi nataka niseme kama mbunge ya Baringo North, ule kijana anaitwa Ojwang na wale wengine wameshikwa, nataka niseme pole kwa familia yao, na serikali wafanye uchunguzi bila mapendeleo, bila kuonea mtu yoyote, ili ukweli ipatikane na wale ambaye wamefanya makosa waweze kuadhibiwa kulingana na sheria iliyowekwa na katiba ya Kenya. Mimi sitaki fitina na vita juu ya DIG. Kenya kwa sasa tuko na Inspector General mzuri anaitwa Douglas Kanja. Tuko na deputy yake anaitwa Eliud Lagat. Tusiweke maofisa wakubwa ya serikali fitina, uongo. Wacha serikali IPOA wafanye uchunguzi ya ukweli ili ukweli ijulikane kwa taifa ya Kenya ni nani alifanya makosa. Lakini kuingilia DIG usiku na mchana, hata DIG ako na watu yao pale alizaliwa, na hatutaki awekwe fitina usiku na mchana. I have a working relationship. Huyu IG anaitwa Douglas Kanja amenisaidia kwa maneno ya insecurity hapa. Huyu DIG anaitwa Lagat ametusaidia watu ya Baringo North hapa. Ila amani kidogo ambayo tuko nayo hapa na tunaomba idumu ni kwa sababu ya DIG Lagat pamoja na IG Douglas Kanja pamoja na DIG anaitwa Masengeli. Mimi kama mbunge ya hapa, wacha haki itendeke kwa hizo makesi zote, lakini tusiweke maofisa ya serikali fitina ambaye haijathibitishwa mahali popote katika Kenya hii. Mnakubaliana na mimi wote Baringo North? Mnakubaliana na mimi? Bas, asanteni sana. Ili ni change kulingana na